Korona ni ugonjwa ambao unaisumbua dunia hivi sasa. Ugonjwa huu umeleta athari kubwa sana duniani. Mwanamke mmoja nchini Kenya ameeleza vile ambavyo amekuwa akiwapikia watoto wake mawe kuwadanganya kwamba chakula kinaiva. Penina Bahati, mama wa watoto 8, hajafanikiwa kupata kazi zisizohitaji ujuzi ambazo amekuwa akizifanya siku za nyuma kutafutia watoto wake chakula cha kila siku. Mjane huyo anaishi maeneo ya pwani mji wa Mombasa, anaweka mawe na maji kwenye sufuria na kuyaweka motoni hadi watoto wake watakapolala. Kituo cha runinga cha NTV kiliweka video mtandaoni inayomuonesha mama huyo akipika mawe hayo. Jirani yake aliamua kuelezea kituo hicho cha habari masaibu yake baada ya kumshuhudia akipika mawe alipokuwa amekwenda nyumbani kwake na kuanza kutoa wito kwenye mitandao ya kijamii isaidie kumpa mama huyo msaada wa chakula. Mama huyo anayefahamika kama Bahati amekuwa akipokea pesa kupitia simu ya mkononi pamoja na kufunguliwa akaunti na jirani yake ili aweze kupata usaidizi. Hizi ni miongoni mwa update kutokea Uhondo TV. Jina langu naitwa Fadhili Komba.